Mwambie jamaa sogee huko njoo huko.
Kuna vitu hatujaviona kwenye Simba yetu kwa takriban misimu miwili ama mitatu, hatujaviona.
Hapa na shuti kichwa. Hapo fresh.
Kuna hivyo vitu tumekuja kuviona leo baada ya Chama kurejea ndani ya Simba Sports Club. Na kwa lugha nyepesi ili ieleweke, kuna vitu hatujaviona kwenye mpira wetu. Unajua uzuri wa Chama ni kwamba alikopita huko kwingine hakuwahi kuoneshaga ubora wake. Ehe. Kwa hiyo kuna vitu alikuwaga hafanyi huko, tumekuja kuviona hivyo vitu baada ya miaka mingi kupita chini ya mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Na Chama amefurahi hii leo, amecheza mechi ya saa 10. Alishachoka kucheza mechi ya saa 8 mchana.
Kule alikokuwa
Kama unaanika mahindi. Kwa hiyo amefurahi, amekuja kwenye timu kubwa, timu yake ya Simba Sports Club, na ameonyesha uwezo mkubwa sana jamani. Mimi sikutarajia kama Chama angekuwa mpya namna hii. Hajapoteza pasi hata moja kwa dakika 90 alizocheza hii leo. Kila kinachokuja anapatia. Yaani Chama ndio binadamu ambaye anapatia kila kitu anapokuwa uwanjani. Anatoa pasi, anafundisha, anatoa maelekezo, anawagaidi vijana, anatengeneza mashambulizi. Kwa kweli Chama amekuja kutufurahisha wanasimba, na sisi kwa moyo mkunjufu tunamkaribisha vibaya mno. Na kurejea kwa Chama ni matumaini mapya ya Simba Sports Club kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Mnyama anafufukia kwenye miguu ya mwamba Lusaka.
Semaje ile kauli yako ya kwamba mechi tatu ukifungwa ndio unakuwa utamu rasmi vipi?
Ukipigwa mechi tatu utamu rasmi wa kundi.
Piga mechi tatu
Labda hatukuelewana.
Hapana, tukuelewana bana.
Ehe.
Tueleweshe basi.
Ili uwe mgao utamu wa kundi itakiwa iwe
Ehe. Swali zuri. Mgawa utamu wa kundi ni yule ambaye anafungwa mechi tatu mtawalia mabao mawili mawili kwenda mbele.
Ukuzungumza kuhusu magoli lakini unabadilisha sasa.
Ndio unaichambua sasa vizuri.
Tunaidadavua.
Okay.
Ili uwe mgawa utamu wa kundi lazima ufungwe mechi tatu mtawalia, tena kwa idadi ya magoli mawili mawili. Kwa Simba Sports Club tumepoteza mechi tatu kwa idadi ya goli moja moja, yaani Petro de Luanda goli moja, Stade Malien goli 2-1 ambayo ni equivalent ya 1-0, si tunatoa pale, na Esperance goli 1-0. Kwa sisi hatuingii kwenye kundi la wagawa utamu kwa sababu tumefungwa goli 1-1-1. We don't qualify kuingia kwenye kundi hilo.
Au mmegawa utamu ila kwa taabu.
Sisi hatu no.
Sio kwamba mmegawa,
Yani ni either ugawe ama usigawe. Kwa sisi hatujagawa.
hakuna kugawa utamu kwa mbinde.
No. Haujagawa, haujagawa, full stop.
Ndio maana wanasema wewe unaweza ukaishi hata motoni.
Kwenye mtoni pagumu.
Hiyo hiyo itaki.
Pagumu. Nimemaliza bwana eh?
Tumemaliza.
Kuna mtu hajamzungumzia? Nimeridhika eh?
Labda Bajaber.
Tutaulizia taarifa zake hizi. Jambo la msingi na la mwisho, wanasimba tuje kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 2, siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili. Hii ni siku ambayo tunakwenda kufia uwanjani. Hii ni siku ambayo tunakwenda kupambana tuwezavyo kuchukua alama tatu dhidi ya Esperance. Inawezekana unaitazama kauli hii kwa jicho la kinyonge, lakini ukiitazama kauli hii kwa jicho la mnyama, kwa jicho la Simba, alama tatu mbele ya Esperance inawezekana sana. Simba sisi tumeshafanya maajabu makubwa Afrika hii. Hii ni cha mtoto vibaya mno, na tarehe 1 ya mwezi wa pili wanasimba watakwenda kushuhudia maajabu makubwa. Lakini maajabu ambayo Simba tumewahi kuyafanya, hatujawahi kuyafanya tukiwa peke yetu, viongozi wala wachezaji. Maajabu ambayo tumewahi kuyafanya Afrika hii Simba Sports tumeyafanya kwa msaada mkubwa wa mashabiki wetu. Mimi nichukue nafasi hii, kiingilio tumeshusha kwa ajili yenu mashabiki. Tungeweza kuweka bure, lakini hii sio timu ya bure. Hii ni timu yenye thamani yake. Kwa hivyo tumeweka kiingilio kidogo ili kila mtu aweze kuja uwanjani kuja kuandika maajabu haya ya kihistoria.